Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mastaa kina Kajala Masanja, Paula, Sarafina au Fina, Juliet na watu wengine kadha wa kadha. Huyu Juliet Ibrahim ni mwigizaji mrembo kweli kweli kutokea huko Nigeria. Moja kati ya wadada ambao inaonekana pia wanafahamiana na Hamisa Mobetto. Hamisa anafahamiana na watoto wazuri tu na watu wengine kadha wa kadha. Haya, so wamejitokeza hapa bwana kwa Hamisa baada ya kuwa Hamisa bwana ameposti picha katika muonekano fulani hivyo mzuri na nini ampendeza, ambako Paula akaja akasema mama. Hamisa akaja akamjibu first born. Huyu anasema Hamisa ulipotea sana. Hamisa huna baya mwaya, kwa sababu kwamba da Paula unadeka kweli kweli, anadeka kweli kweli kwa mama zake. Huyu anasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema Sarafina by the way ambaye ni Fina, akaja akasema gorgeous sisi. Gorgeous sisi, gorgeous sister. Kaweka emoji ya love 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 Hamisa, alafu akamtagi hapa Hamisa. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia Fina, akaweka emoji ya love pia. Kajala kaja akaweka emoji ya makopa. Hamisa akaja akamjibu mama mtoto, lakini pia Juliet Ibrahim kaja akaweka emoji ya makopa. Hamisa akamwambia my baby, moja kati ya superstar ambaye namkubali sana, mrembo, mwili wake umeenda lakini ni mcute kweli kweli. Huyu anasema nakupenda sana Hamisa. She's always on top. Misa ni mrembo wa taifa. Hamisa ukiachwa mimi nipo. Huyu anasema nimewabloko wote ila nimeshindwa kukubloko wewe mama. Maana aise hata wale sio kwamba nilikuwa siwapendi ila wameniuzi na mambo yao ya masiasa. Huyu anasema Mungu akutunze, love you so much, upendo mwingi Hamisa. Anasema mkijiongeza kwamba mkijiongeza we na mmeo mkajenga Tanzania, mkija kuwa na watoto ni rahisi kwa yeye kuja Tanzania kipindi cha likizo. Kipindi cha kazi wewe ndio uwe unaenda huko nchi za mbalimbali kama mke wa Msonda. Akistaafu akaamua kwamba akistaafu mnaamua muishi wapi. Hamisa, sikudanganye mtu, kuishi na mwanaume kila siku ni kazi. Bora yenu nyie wake wa watu wa michezo. Kama mtu anayecheza kwamba kama mtu anaweza dhani Wolper anateseka, kumbe wala kikubwa utafutaji wa hela mezani. Huyu anasema afya yako ni kipaumbele chako. Okay. Huyu akaweka emoji ya makopa na nini, safi.